Wanaharibu mazungumzo yako na Mungu, wanakuondolea tumaini kwa Bwana. Asubuhi ya leo tunapoenda kuwa na muda mzuri wa maombi, mwambie Mungu nahitaji kuanza upya.
Amen.
Kutembea na wewe, nahitaji kampani ya kiungu, na kama utaniongezea watu, niongezee watu waliojawa na Roho wako, wanaoitafakari sheria yako, maana hao wataongeza tumaini katika maisha yako. Hivi unajua kwamba wanao Zaburi ya 55 anasema mtu mbaya ni yule unayetembea naye. Anasema ningekuwa ni adui ningemkimbia, lakini huyu anayeniharibia ni yule ninayetembea naye katika nyumba ya Bwana, ni yule rafiki yangu wa karibu. Maana yake ni nini? Lazima tuwe selective katika kuchagua. Sio kila mtu anaweza kuwa mtu wako, sio kila mtu anaweza kuwa karibu yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima uchague wa kwenda na wewe, maana wengine wamekuwa chanzo cha kuondoa matumaini katika maisha yako. Wengine wamekuwa chanzo cha kuharibu mahusiano.